Ndefu ndani huku na Chilambo, nafasi ile Abalkasim aichapo nzuri, Buswita anakosa nafasi ile, namna gani? Bado Abalkasim anaukosa tena mpira. Ehe, bado nafasi nyingine, Abdurahman Musa piga shita, gonga mwamba, anarejea uwanjani, bado anaunyaka goalkeeper Abdurahman Musa, goalkeeper Deogratias Munishi. Ilikuwa nipige nikupige, kosa nikose na mie, maji mengi akarudisha ndani, akatengewa ile kwenye njia nzuri kabisa. Abulkasim Suleiman alitengewa ile mpira akapiga hewa ya sikukute moja heka heka hii. Swita itakuwa pale cheze tu kama kambale, chelewa kwake akasababisha tukaondosha mpira ule. Shuti lake lilipiga juu likagonga chini, na maamuzi ya mwamuzi alikuwa sahihi, mpira au kuvuka mstari. Unaweza kukosa ufundi ule hasa wa kimpira, lakini huwezi kosa vitu vya kufurahisha furahisha kama hivi. Shuti hilo walilipiga kagonga kwenye chaki likatoka tena. Kunambi anaitumbukiza kubwa ndani huku, Edi Mobi akiutoa nje, na sasa ni kona, aitumbukiza juu juu ndani huku, gonga kichwa kile Ikobela anautoa nje goalkeeper. Kona nyingine, tumbukiza ndani, gonga kichwa kile, oh, what a header! Alikosekana mchezo uliopita dhidi ya Simba kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Leo ameanzishwa kwenye eneo la kiungo. Azizi Andambwile anawaita kati vijana wa Ruvu Shooting, anawaambia kupapasa papasa mwisho Iringa, huku ni koma kumwonya, akitumia kimo chake sawasawa. Ng'ondia yule alitoa nje kidogo kama anapiga V, ikamkuta Andambwile. Mbeya City mchezo wa pili mfululizo akitangulia wao kufunga, akaenda kumshukuru bwana mdogo kwa kona nzuri. Narudishwa ile na Buswita, ikienda nje ni kona, ameweka kubwa ndani kule Chanongo, penalty amefunika mwamuzi, kadi ya njano ikienda kwa Ikobela. Kulikuwa kuna kusukumana sukumana kweli kweli kati ya Ikobela na Abalkasim. Filimbi imeshapulizwa. Renatus Kisase acha Sadida, penalty ya pili mfululizo anaicheza ndani ya michezo miwili ndani ya wiki moja, anapangua penalty mbili. Deogratias Bonaventure Munishi, kipa Mchaga, anaipangua penalty ile. Selemani, ndivyo namna ambavyo alivutwa vutwa na kubugudhiwa Abalkasim, pamoja na kutisha ile, lakini bado alipoteza mpira ule wa penalty. Beki wa kati Renatus Kisase. Mwamuzi anajisachi, Abdulswamad anazuia kadi isitoke. Mwamuzi ameamua kwanza kudili na mgonjwa. Chezewa ndivyo sivyo ile Jamal Dulas na Abdul Swamad Kasim. Kadi ya njano haijasaidia kuizuia, anapewa, anaonyeshwa Abdul Swamad Kasim. Shembuni Kazuri anaondosha. Ile ni umeme ndio, no way, alikuwa tayari ana kadi ya njano Abdul Swamad, kadi ya pili ya njano inakuwa red card, Ye mwenyewe pengine aliotea tu, alijua kabisa hii ni yenyewe, maana alimwangalia mwamuzi akaanza kuondoka kabla hata hajaoneshwa. Ile mbaya, ile mbaya, mwamuzi angeweza kumpa hata straight. Hakuna namna yoyote ya kulalamika.